Bandari wametia saini ombi la kupokea nyongeza ya asilimia 12 ya mshahara kadri ilivyoshauriwa na tume ya kusimamia mishahara nchini SRC kuhusu mapendekezo yao ya mwaka wa 2020 mwaka 2023. Mweni Mwema anaarifu zaidi.
Mapema leo, ombi lililosainiwa na zaidi ya wanachama 1,000 wa shirika la Bandari Kenya ili kupokea nyongezo ya asilimia 12 ya mshahara jinsi ilivyoshauriwa na tume ya mishahara nchini SRC kuhusiana na mkataba wao wa makubaliano CBA wa mwaka wa 2022 hadi 2023. Hii ni kufuatia kuchelewa kwa utekelezaji wa CBA iliyokuwa na vuta ni kuvute kati ya mamlaka ya Bandari Kenya na SRC. Mapema mwaka huu, chama cha wafanyakazi na mamlaka ya bandari ya Kenya KPA zilitia saini nyongeza ya mshahara ya CBA ya asilimia 10 kwa miaka miwili kuanzia mwaka wa 2021 hadi 2022. Hii ilitakiwa kufuatiwa na mazungumzo ya CBA ya mwaka wa 2023. Hata hivyo, wafanyakazi walisema kuwa SRC inaweza kutoa ushauri wa nyongeza ya mshahara ya asilimia 12 ili kusambazwa kwa miaka minne tangia mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2023.
Kulingana na kilio cha wafanyikazi ambapo wamengoja mshahara kwa miaka 3 sasa, wamefikia mahali wameona kwamba wamefika mwisho. Kwa hivyo wameona washikamane ili sasa wa exercise the authority ya membership, ambapo sasa ile nguvu imewekwa ndani ya mwanachama.
Mapema mwezi wa Novemba, katibu mkuu wa muungano wa bandari alitoa tangazo la mgomo wa siku 7 ili kusindikiza utekelezaji kamili wa CBA wa mwaka wa 2021 na 2022.
Tuwe na umoja. KPA kabila yetu ni tumbo, sio rangi, sio dini wala nini. Na mimi naamini tukishikana pamoja kila kitu kitakuwa sawa.
Hata hivyo, sehemu ya wanachama wa muungano ikiongozwa na kundi la ustawi na utendaji wa wafanyakazi wa bandari walipinga hilo, ikiwataka wanachama wa muungano kupunguza ilani hiyo ambayo walionya inaweza kupelekea kufukuzwa kwao. Wafanyakazi wa mamlaka ya bandari Kenya wameapa kuwa hawatakata tamaa hadi wapate ongezeko lao la mshahara. Mweni Mwema, Runinga ya KU.
Kabila sawa kabisa.